Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, mambo yanaonekana kubadilika sana hapa nchini Kenya, na ambapo sasa Rais William Ruto anaonekana kusalitiwa na baadhi ya viongozi wa makanisa. Kulingana na taarifa ambazo zimeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba sasa viongozi wa makanisa hapa nchini Kenya wametangaza kuweza kuunga mkono maandamano ya vijana ambao wanapinga mswada wa fedha wa mwaka 2024, na taarifa za kuaminika ni kwamba sasa asilimia 80 ya viongozi wa kidini hapa nchini Kenya wametangaza kuweza kuunga mkono maandamano ya vijana, na ambapo sasa viongozi hao wanasema kwamba maafisa wa polisi wamefanya makosa makubwa sana ya kuweza kutumia nguvu kupita kiasi kuweza kukabiliana na waandamanaji. Kulingana na viongozi wa kidini, wanasema kwamba serikali ya Rais William Ruto inataka kumkandamiza mwananchi wa kawaida kwa kuweza kupitisha mswada huo wa fedha, ambapo sasa wanasema kwamba Wakenya bado wanapitia hali ngumu ya maisha, na wakati ambapo Rais William Ruto anataka kuweza kuongezea mzigo mwingine. Ikumbuke kwamba wakati wa uchaguzi wa mwaka 2022 tuliweza kushuhudia kwamba Rais William Ruto aliweza kutumia kanisa kuweza kupata uungwaji mkono, lakini sasa mambo yanaonekana kuwa tofauti safari hii, ambapo sasa viongozi mbalimbali wa kidini wameonekana kumruka Rais William Ruto na ambapo sasa wanaunga mkono maandamano ya vijana wa Gen Z. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba viongozi wa kidini wamefanya uamuzi mzuri wa kuweza kuunga maandamano ya vijana, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? La msingi, hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254.